Andika sentensi za swali la 9 kwa wingi. Swali la 9, sentensi: kisu chenye makali ni hiki changu. Visu vyenye makali ni hivi vyetu. Mama mwenyewe alimwosha mwana wake. Nitarudia sentensi ya kwanza, visu vyenye makali ni hivi vyetu. Mama mwenyewe alimwosha mwana wake. Akina mama wenyewe waliwaosha wana wao, au unaweza kuanza badala ya kina unasema kina. Kina mama wenyewe waliwaosha wana wao. Kuteuka kwote kwake kunatokana na shibe. Kuteuka kwote kwao kunatokana na shibe. Kuteuka kwote kwao kunatokana na shibe. Waweza kumfunga mwana wako ubida wowote. Mwaweza kuwafunga wana wenu bida zozote. Mwaweza kuwafunga wana wenu bida zozote. Mkate mwingine umekatakatwa. Mikate mingine imekatwakatwa. Mikate mingine imekatakatwa. Fa. Alipopoteza kitabu kiitwacho Uadilifu, aliambiwa anunue kingine kinachoitwa Matunda. Walipopoteza vitabu viitwavyo Uadilifu, waliambiwa wanunue vingine viitwavyo Matunda. Walipopoteza vitabu viitwavyo Uadilifu, waliambiwa wanunue vingine vilivyoitwa Matunda. Alaye chochote huweza kuathirika kiafya. Walao vyovyote huweza kuathirika kiafya. Walao vyovyote huweza kuathirika kiafya. Upendapo sahani nyingineyo nitakupa. Mpendapo sahani zinginezo tutawapa. Mpendapo sahani zinginezo tutawapa. Hospitalini utapata machela, makasi, dawa, kijisu, uyoka na vifaa vinginevyo. Hospitalini mtapata machela, makasi, dawa, vijisu, uyoka na vifaa vinginevyo. Hospitalini mtapata machela, makasi, dawa, vijisu, uyoka na vifaa vinginevyo. Alama zingine barabarani huonekana vyema. Alama zingine barabarani huonekana vyema. Alama zingine barabarani huonekana vyema. Swali la 11. Kanusha sentensi za swali la 9. Unakanusha zile sentensi. Kisu chenye makali ni hiki changu. Kisu chenye makali si hiki changu, si hiki changu. Mama mwenyewe alimwosha mwana wake. Mama mwenyewe hakumwosha mwana wake. Hakumwosha. Kuteuka kwote kwake kunatokana na shibe. Kuteuka kwote kwake hakutokani na shibe. Hakutokani. Waweza kumfunga mwana wako bida wowote. Huwezi kumfunga mwana wako bida wowote. Huwezi. Mkate mwingine umekatakatwa. Mkate mwingine haujakatakatwa. Haujakatwakatwa. Alipopoteza kitabu kiitwacho Uadilifu, aliambiwa anunue kingine kiitwacho Matunda. Alipopoteza kitabu kiitwacho Uadilifu, hakuambiwa anunue kingine kilichoitwa. Kwa hivyo kilichoitwa Matunda. Kwa hivyo sehemu inayobadilika ni hakuambiwa, hakuambiwa. Alaye chochote huweza kuathirika kiafya. Alaye chochote hawezi kuathirika kiafya, hawezi. Upendapo sahani nyingineyo nitakupa.
Upendapo sahani nyingineyo sitakupa, sitakupa. Hospitalini utapata machela, makasi, dawa, kijisu, yoka na vifaa vinginevyo. Hospitalini hutapata, sehemu ambayo inakuwa ni hutapata machela, makasi, dawa, kijisu, yoka wala vifaa vinginevyo, wala vifaa vinginevyo, wala vifaa vinginevyo. Alama zingine barabarani huonekana vyema. Alama nyingine barabarani haionekani, haionekani vyema. Sehemu ambayo inabadilika ni haionekani. Swali la 12. Baadhi ya methali zilizo na kivumishi enye. Umeulizwa swali sehemu ya 12. Taja methali tano zilizo na kivumishi enye. Mwenye busara mara hunasihika. Mwenye busara mara hunasihika. Mwenye kisu kikali ndiye alaye nyama. Mwenye kisu kikali ndiye alaye nyama. Mwenye dada hakosi shemeji. Mwenye dada hakosi shemeji. Mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu mpishe. Mwenye njaa hana miiko. Mwenye njaa hana miiko. Mwenye njaa hana miiko. Mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Mwenye pupa hadiriki kula tamu. Mwenye pupa hadiriki kula tamu. Mwenye kachinja achelei kuchuna. Mwenye kuchinja achelei kuchuna. Mwenye nia mbovu ndiye atakayeingia kisimani. Mwenye nia mbovu ndiye atakayeingia kisimani. Mwenye tumbo ni tumbole, angafunga mkaja. Mwenye tumbo ni tumbole, angafunga mkaja. Nyingine gani umeandika tofauti na hizo? Vizuri. Mwenye kelele hana neno. Naam. Vizuri sana. Mwenye macho haambiwi tazama. Tuendelee 13. Kwa kuongozwa na vivumishi vilivyopigiwa mistari, tofautisha maana ya jozi za sentensi zifuatazo. Utofautishe. Kwa hivyo lazima ufahamu maana ya kila kivumishi cha pekee, enyewe, enye, ote, oote, ingine na ingineo, ndio uweze kufanya. Mtoto mwenyewe ndiye huyu. Kwa hivyo ni kusisitiza, unasisitiza mwenyewe, unasisitiza. Ukisema mtoto mwenyewe ndiye huyu, mwenye mtoto ndiye huyu, hapa unaonyesha umilikaji, anamiliki mtoto, umilikaji. Swali la ba, mwashi huyu anaweza kuijenga nyumba yote peke yake. Hapa inaonyesha ujumla. Ujumla peke yake ni kujumlisha ujumla. Mwashi huyu anaweza kuijenga nyumba yoyote peke yake. Hapa ni bila kubagua. Bila kubagua, hata unaweza kusema bila kuchagua, bila kubagua. Pahala pengine pana wakora, kwa hivyo ni tofauti. Pahala pengine ni mahali pahala tofauti. Pahala pengi pana wakora, hapa inaonyesha idadi, idadi, idadi. Pengi. Lete kitambulisho chako chenyewe. Dache, lete ni kusisitiza au kutambulisha. Kusisitiza, unatambulisha. Lete kitambulisho chako mwenyewe. Bado ni kusisitiza, unasisitiza hapa mtendaji. Unasisitiza mtendaji. Watu hawa ni wengi na gari lolote litajaa. Lolote hapa ina maana ya bila kuchagua.
Watu hawa ni wengi na gari lolote litajaa bila kuchagua. Kisha watu hawa ni wengi na gari lote litajaa. Hapa kuonyesha ujumla, ujumla unajumlisha ujumla. Wengi walirauka, wengi ni idadi yao, idadi. Wengi walirauka, wengine walirauka ina maana ya baadhi, baadhi. Akifisha sentensi zifuatazo. Tulipokuwa tukiagana na saibu yangu aliniandikia anwani yake ambayo ni sanduku la posta 5 na msori. Kwa hivyo unaanza kwa herufi kubwa. Tulipokuwa tukiangama na saibu yangu aliniandikia anwani yake ambayo ni, unaweka koloni baada ya ni unaweka koloni. Sanduku la posta zote zinapaswa kuwa herufi kubwa na baada ya kila herufi unaweka kitone. Sanduku la posta baada ya sa inapaswa kuwa kubwa, la herufi kubwa, pa herufi kubwa na kila baada ya kitone. 5 na msori. Baada ya 5 unaweka koma. Na msori inaanza kwa herufi kubwa ni sehemu, na msori na unaweka kitone mwisho. Swali la ba. Wanyama hawa kiboko, tembo, ngiri, nguchiro, ngawa wote hupatikana katika mbuga ya Masai Mara. Kwa hivyo unaanza sentensi kwa herufi kubwa, wanyama hawa, unaweka koloni baada ya hawa, kiboko, koma, tembo, koma, ngiri, koma, nguchiro, koma, gawa, koma, wote hupatikana katika mbuga ya Masai Mara. Masai Mara herufi kubwa, Masai herufi kubwa, Mara pia herufi kubwa na unaweka kitone mwisho. Manga alipokutwa na babake akipiga simu bila idhini alishindwa kusema, kwa woga alitamka nisamehe baba. Kwa hivyo unaanza Manga herufi kubwa, hata ni inaanza sentensi na ni jina la mtu. Manga alipokutwa na babake akipiga simu bila idhini alishindwa kusema, unaweka kitone. Ni mwisho. Kisha unaanza sentensi mpya kwa herufi kubwa, kwa woga alitamka koma. Baada ya nitamka unaanza, kwa sababu ni maneno ya msemewa na maneno ya msemewa hata yakianza katikati ya sentensi yanaanza kwa herufi kubwa. Nisamehe baba, kitone, na unafungia. Maneno hayo nisamehe baba yanapaswa kuwa umefungia. Kwa hivyo unaanza nukuu kabla ya ni. Alafu unaweka kistari kifupi ni, sa, kistari kifupi me, kistari kifupi he. Alafu kisha baba unaweka kitone na unafungia. Nilizaliwa siku ya Ijumaa tarehe 20 mwezi wa Agosti mwaka 1984. Kwa hivyo unaanza kwa herufi kubwa, nilizaliwa ni mwanzo wa sentensi. Siku ya Ijumaa ni siku za wiki. Ijumaa ni herufi kubwa, inaanza na herufi kubwa. Siku ya Ijumaa, koma, tarehe 20, koma, mwezi wa Agosti, koma. Agosti inaanza kwa herufi kubwa, ni mwezi, mwaka 1984, kitone. Kahindi alipanda matatu nambari 7 kisha akamuuliza dereva, gari hili litanifikisha Ukunda? Kwa hivyo unaanza Kahindi kwa herufi kubwa, ni ina mwanzo wa sentensi na hata ni jina la mtu. Kahindi alipanda matatu nambari 7, koma, baada ya 7, kisha akamuuliza dereva, koma. Maneno ya msemaji hata yakianza katikati yanaanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo neno gari, ile ga inaanza kwa herufi kubwa na unaanza kunukuu. Kabla ya gari unanukuu, hili litanifikisha Ukunda, alama ya kuuliza, kisha unafungia. Na Ukunda inaanza kwa herufi kubwa, ni sehemu ya pwani.